Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Hassan Mwakinyo baada ya kukubali kucheza na Twaha Kasim Kiduku kwenye moja kati ya mahojiano yake alikuwa anayafanya hivi karibuni, wadau wameweza kumpa onyo na kumstopisha mpango wake wa kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Wengi wamesema kwamba pambano hilo dhidi ya Kasim Kiduku kwa Hassan Mwakinyo litakuwa ni pambano la kumfedhesha Hassan Mwakinyo, kwa sababu wanaamini Hassan Mwakinyo tayari yuko level za juu. Kwa hiyo akicheza na Twaha Kiduku wanaamini ya kwamba anaweza akapoteza, na akipoteza tayari anakuwa ameshatengeneza dosari kwenye rekodi zake ambazo amekuwa amezitengeneza kwa muda mrefu sana. Wengi pia wakawa wamehusisha swala la ushirikina, wanasema kwa kiwango cha Hassan Mwakinyo katika ulingo kiko vizuri sana. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba huenda rekodi inaweza ikavunjwa au ikapotea kwa sababu tu mabondia hawa wa ndani wanatumia sana ushirikina kuliko kufanya performance nzuri wakiwa ulingoni. Kwa hiyo mashaka yamekuwa makubwa sana kwa mashabiki wa Hassan Mwakinyo kwa kutaka kuona kwamba pambano dhidi ya Twaha Kiduku aweze kulitolea nje, asikubali tena na aachane na maneno ya waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari wamekuwa watu wa kuchonganisha na mwisho wa siku mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo wamemshauri Hassan Mwakinyo aweze kusitisha mpango wake huyo kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Nikusomee kile ambacho wamekiandika wadau kuelekea kwa Hassan Mwakinyo kuhusiana na yeye kukubali kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Joseph Kafisha, yeye alikuwa anaandika ujumbe huu kuelekea kwa Hassan Mwakinyo. Joseph anasema, Mwakinyo usipigane, wanataka kukuharibia, achana nao please. Watakuua, washirikina sana hao, achana nao kabisa, angalia mbele brother, kwani hela huna? Acha heshima yako ibaki pale pale kama vile ambavyo umeitengeneza kwa muda mrefu sana. Kama ameweza kuandika ujumbe kama huu kuelekea kwa Hassan Mwakinyo. Lakini pia mwingine akajitokeza anaitwa Saraim Barukwe akasema kwamba Mwakinyo akipigana na Twaha Kiduku atakuwa amejishushia hadhi yake na heshima yake katika taifa la Tanzania, kwa sababu ameshapanda hadhi na kuwa bondia wa kimataifa tofauti na wao. Ndio akawa ameweza kuandika hivyo. Akafika mbele zaidi akasema kama wana nia njema kweli ya kutaka pambano zuri na Hassan Mwakinyo, basi wapambane na wao wawe na rank ya kimataifa kama vile ya Hassan Mwakinyo ili waweze kukutana juu kwa juu. Hapa itakuwa wote wana rank za kimataifa, hata thamani yake ya mchezo utakuwa mkubwa sana, tofauti na hizi kelele ambazo wanapiga hivi karibuni kutaka kucheza na Hassan Mwakinyo. Mpango wao sio mzuri, wanataka kumharibia. Aliweza kuandika comment yake kama hiyo. Mwingine akasema, huyu anaitwa Andrew Masai akasema safi sana Mwakinyo kwenye kauli ambayo ameizungumza, sasa naona umekuwa kama wanadau kubwa la kutosha waweze kulipa ranki yako, basi wewe kubali kucheza nao, lakini mimi kwa upande wangu nilikuwa naona kama pambano yako dhidi ya Twaha Kiduku wakati wake bado. Twaha Kiduku apambane ili aweze kufika level kama zako, lakini kama kuna mambo ya maokoto, mimi kwa upande wangu nashauri ucheze nao, lakini ucheze kwa step. Pod Melim akasema kwa maoni yangu fight ya Mwakinyo na Twaha Kiduku ili wapate pesa ya kutosha, inabidi hii fight iweze kuandaliwa sponsor wa maana ili pesa iweze kupatikana. Lakini pia nilikuwa nashauri endapo watapata nafasi ya kupanda ulingoni hawa watu, kwa Hassan Mwakinyo sina shaka naye ana uwezo wa kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini kwa Twaha Kiduku atumie walimu na aongeze ujuzi wa kupigana, sio kutumia wachawi. Na hata matokeo yakipatikana, endapo Twaha Kiduku atashinda, basi utakuwa ni uchawi moja kwa moja, lakini sio ujuzi. Kiujuzi Hassan Mwakinyo yuko juu kuliko Twaha Kiduku. Hayo ndio maoni ya wadau ambayo walikuwa wameyazungumza baada ya Hassan Mwakinyo kuzungumza mbele ya meneja wake na mwandishi wa habari kwenye mahojiano yalikuwa yanafanyika na kituo cha Azam TV. Waliweka wazi kwamba endapo itatokea promota mzuri ameandaa dau la kutosha na watakubaliana na matakwa ya kina Hassan Mwakinyo na management yake, wako radhi kucheza na Twaha Kasim Kiduku, kwa sababu swala hili limekuwa likizungumzwa sana mitandaoni na inaonekana sasa limeanza kutengeneza kero kwenye management yao. Kwa hiyo tukawa tumemsikia kwa uzuri meneja wake akiweza kuliweka hili wazi ya kwamba yuko tayari kuandaa pambano dhidi ya Twaha Kiduku, lakini pia akasema kwenye mambo ya makubaliano na kauli mbalimbali za Hassan Mwakinyo ambazo amezitoa hapo awali, yeye atazungumza naye, atajua anafanya nini ili pambano hilo liwepo. Kwa hiyo sasa baada ya taarifa hiyo kukamilika, Na kujidhihirisha kwamba pambano hili litakuwepo, kwa upande wa wadau hasasa mashabiki wa Hassan Mwakinyo ndio ambao wameweza kutolea maoni kuhusiana na jambo hili. Wao hawako radhi kuona Hassan Mwakinyo akipanda ulingoni dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Wanachotaka Twaha Kiduku endapo anamtamani kwa udi na uvumba Hassan Mwakinyo, basi apambane kwenye level yake ili aweze kufika kwenye level ambazo amefika Hassan Mwakinyo. Japo kuna wadau wengine wamekubali sana kuona Hassan Mwakinyo amekubali kucheza na bondia ndani ya taifa la Tanzania. Ametengua kauli yake ile ya kusema kwamba haoni cha kupoteza wala cha kuongeza endapo atapata nafasi ya kucheza na bondia wa ndani ya taifa la Tanzania kwa sababu amewazidi kwa kila kitu. Kwa hiyo sasa kauli yake ya kukubali imeonekana wadau wengine wameweza kumsifia na kukubali kwamba endapo pambano hilo litakuwepo basi itakuwa jambo la heri na jambo la msingi sana kwa Hassan Mwakinyo kucheza na bondia wa ndani ya taifa la Tanzania. Sawa, hivi karibuni kumekuwa kuna mazungumzo mengi sana yakiendelea kwa wadau wakitaka kuona Hassan Mwakinyo akicheza na Twaha Kasim Kiduku, lakini pia wengine wakawa wanatilia upatu Hassan Mwakinyo aweze kucheza na Mfaume Mfaume. Hassan Mwakinyo akajitokeza hadharani kujibia jambo hilo, akasema kwamba hafikirii kucheza na bondia yoyote ndani ya nchi ya Tanzania kwa sababu amewazidi kwa kila kitu, na akafika mbali zaidi Hassan Mwakinyo akasema endapo mapromota watasema kwamba wanaandaa pambano la Hassan Mwakinyo lazima acheze na bondia wa ndani ya nchi, basi yeye kwa radhi kuacha mchezo wa ngumi na akafanya shughuli zingine. Akataja shughuli ya ufugaji, lakini pia akasema bora ashone hata viatu kuliko kucheza na bondia wa ndani ya taifa la Tanzania. Lakini hivi karibuni pia tukawa tumemsikia wakati wa kilaunch pambano lake dhidi ya bondia Okwiri kutoka pale Kenya mbele ya waandishi wa habari na Puff Promotion ambao wamemwandalia pambano la tarehe 29 mwaka huu 2023 katika mwezi huu wa 9. Akasema Okwiri ni moja kati ya bondia ambao walikuwa wanamuimba sana siku za nyuma, kwa hiyo kupata hili pambano dhidi yake imekuwa kama baraka na kutokana na dua mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya Okwiri. Kwa hiyo jambo limewezekana. Akatolea mfano akasema hata na huyo mtoto wa Morogoro aendelee kuomba, huenda siku dua yake itasikika na Mungu atajibu na pambano litakuwepo kati yake yeye na bondia kutoka Morogoro. Sasa kwenye mahojiano ya siku ya hivi karibuni dhidi ya Azam TV akaweka wazi wakati yuko na meneja wake, basi mtangazaji akawa ameuliza kuhusiana na uwezekano wa Hassan Mwakinyo kucheza na bondia wa ndani hasa hasa Twaha Kiduku, kwa sababu wengi wanatamani kuona pambano lake dhidi ya Twaha Kiduku, na akasema wazi kwamba hilo linawezekana endapo watu watafika makubaliano kwa wale ambao wataandaa pambano hilo. Kwa hiyo sasa kila kitu kinawezekana, ajitokeze tu promoter aweze kuandaa mzigo, aongee na management ya Hassan Mwakinyo na mambo yatakwenda. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Baadhi ya wadau wameona kwamba Hassan Mwakinyo akicheza na Twaha Kasim Kiduku kama atajishushia hadhi na heshima aliyokuwa nayo katika mchezo masumbwi ndani na nje ya taifa la Tanzania. Wanatamani kuona Twaha Kiduku naye angesogea kwenye level za Hassan Mwakinyo ndipo pambano lipigwe, lakini si sasa. Je, wewe kwa upande wako unasemaje? Hassan Mwakinyo yuko tayari kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo pambano litakuwa kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kiduku. Kwa upande wako una maoni gani? Je, unaunga mkono hiki ambacho wamekizungumza wadau kusema kwamba sio wakati sahihi wa Hassan Mwakinyo kucheza na Twaha Kiduku, au ni wakati sahihi Hassan Mwakinyo kucheza na bondia wa ndani ya nchi ya Tanzania na si mwingine bali Twaha Kasim Kiduku? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.